Bismillahi rahmani rahim. Ahlan bikum wa marhaban. Allahumma ballighna Ramadhan. Ewe Mwenyezi Mungu tujalie ni wenye kuupata mwezi mtukufu wa Ramadhan. Amin ya Rabbi. Ndugu Waislam, tukiwa katika barnamiji Fahamu Dini Yako, leo insha Allah tutazungumzia mada hal yasihu saumu biduni niyya. Mada yenyewe ni swali, hal yasihu saumu biduni niyya, je, swaumu inaswihi bila ya kutia nia? Yani saumu ya Ramadhani waweza kufunga bila kutia nia? Hii ndiyo mada yetu ya leo, na tutawasikiza wanavyuoni wetu, tusikize ara alfuqaha, rai za wanavyuoni kulingana na ufahamu wao na ilmu walonayo na akili yao. Rai ya kwanza ni rai ya Jamhurul Fuqaha. Jamhurul Fuqaha wao wanasema kwamba lazima utie nia swaumu yako ya Ramadhani, bila ya nia swaumu haikuswihi. Hii ni rai ya nani? Hii ni rai ya Jamhurul Fuqaha. Wao wanasema la yujziu siyamu biduni niyya, haiswihi swaumu bila ya nia. Na wasema kwamba al-a'malu binniyat, kama hadithi ya Bukhari ana Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu asema innama al-a'malu binniyat, hakika amali huzingatiwa nia. Kwa hivyo utasumu vipi bila ya kutia nia? Na kisha aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina, na wala mkuamrishwa ila mumwabudu Mwenyezi Mungu mukhlisina. Maana mukhlisina yani muwe na ikhlas, udhihirishe ikhlasi yako wanavyosema. Na ikhlasi ni nia, na maadamu wafanya amali ya kumridhisha Mwenyezi Mungu na katika amali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima uwetie nia. Kwa hivyo wao wasema swaumu haiswihi bila ya kutia nia. Wanaosema hivyo nani? Ni Jamhurul Fuqaha. Hiyo ndio rai ya kwanza. Rai ya pili ni rai ya Al-Imamu Zufar rahimahullah. Al-Imamu Zufar ni moja katika wanavyuoni wakubwa katika chuo cha Abu Hanifa, ni wanafunzi wake wa mwanzo na kisha ni wanachuoni mkubwa huyo Al-Imamu Zufar. Al-Imamu Zufar ankufa mwaka wa 158 Hijria. Shekhe lao Abu Hanifa amekufa mwaka 150 Hijria. Wamepishana na miaka 8 yeye na shekhe lake. Al-Imamu Zufar yeye yasema yasihu sawm biduni niyya, swaumu inaswihi, swaumu yako ya Ramadhani inaswihi bila ya nia yoyote, haina haja kutia nia katika mwezi wa Ramadhani. Asema wewe nani? Wewe si ni Muislamu? Kama ni Muislamu umejisalimisha, aslamta lillahi, wewe umejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba umekuwa ni Muislamu. Nguzo za Kiislamu ni ngapi? Nguzo za Kiislamu ni tano: shahadatu wa iqami salat wa itau zakat wa hajjul bait wa somu Ramadhan. Kwa hivyo wewe maadamu nguzo za Kiislamu ni tano na ushajisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ina haja gani tena ya kutia nia? Ikiwa wewe uko ndani ya Uislamu na umejisalimisha na nguzo za Kiislamu ni hizo tano ambao na saumu iko ndani yake, kwa hivyo haina haja ya kutia nia. Maadamu ni Muislamu, Uislamu wako tosha, haina haja kutia nia. Nani anayesema maneno kama haya? Anayesema maneno kama haya ni Al-Imamu Zufar katika wanazuoni wakubwa wa chuo cha Abu Hanifa. Hizi ndio rai mbili katika masala ya hal yasihu saumu biduni niyya, je, yasihi saumu bila ya nia? Kwa hivyo rai ya kwanza Jamhurul Fuqaha wao wasema lazima utie nia. Rai ya pili ni Al-Imamu Zufar, yeye asema haina haja ya nia, Uislamu wako ni tosha, haina haja utie nia. Hizi ni rai mbili za wanavyuoni, ra'yul fiqhiyya. Hizi ni rai kulingana na ufahamu wao, sio ra'yu dini, sio kwamba ni rai za dini. Na jambo la kusikitisha, Watu wengine husema kwamba ni dini ndio imesema kwamba tutie nia. La, dini haijasema tutie nia. Ni rai za wanavyuoni kulingana na ufahamu wao ndio wamesema tutie nia. Na yule ambaye sema kwamba dini imesema tusitie nia, la, siyo dini. Hiyo ni rai ya Al-Imamu Zufar, mmoja katika wanavyuoni kulingana na ufahamu wake. Ra'yul fiqhiyya ni rai za ufahamu wa wanavyuoni. Kwa hivyo unaposema kwamba dini ndio imesema tutie nia ama dini imesema tusitie nia, hapo umekuwa wadanganya. Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwatahadharisha maswahaba wakati anapotuma jeshi, kama utakavyoona ukiangalia kwenye Sahihi Muslim katika kitabu al-Hajj, Mtume sallallahu alaihi wasallam akituma jeshi huwaambia nini? Fa idha hasarta ahla al-hisni fa araduka an tunzilhum ala hukmi llah fala tanzilhum ala hukmi llah walakin anzilhum ala hukmika anta fa innaka la tadri atusibu hukma Allahi fihi am la. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akituma jeshi humuhusia yule kiongozi wa jeshi, unapokwenda huko, unapotoa fatwa yoyote ama ijtihadi yako yoyote, usimsingizie wala kumnasibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maadamu ni ijtihadi ni yako wewe, basi sema hii ni ijtihadi yangu, sema hii ni rai yangu, lakini usiseme ni rai ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ama ni rai ya dini. La. Fa innaka la tadri atusibu hukma Allahi fihi am la, wewe hujui kama umepata ama umekosa. Kwa hivyo usimsingizie Mwenyezi Mungu ama usimnasibishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masala ya ijtihadi. Ikiwa jambo limesemwa na mwanachuoni fulani, mnasibishe. Ikiwa ni Imam Malik, sema kwamba ni Imam Malik ndo amesema kwamba tutie nia ama tusitie nia. Kama ni Imam Shafi, sema Imam Shafi ndo alosema, lakini usimnasibishe Mwenyezi Mungu kasema dini ndo imeamrisha hivyo. La, dini haikuamrisha hivyo. Hizi ni rai za wanavyuoni kulingana na ufahamu wao wa annas, wa aya na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Twende swali la pili. Swali la pili kwa wale ambao kwamba wanaofuata Jamhurul Fuqaha kwamba somu Ramadhani ni lazima utie nia. Je, nia waweza kutia asubuhi ama ni ulale nayo ile nia? Hili swali la pili. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwenye hadithi yake, man lam yubayyitu siyama min al-layli fala siyama lahu. Mtume asema kwenye hadithi, yule ambaye kwamba hatotia nia usiku basi hana swaumu yeye asubuhi kesho. Kwa hivyo ni lazima utie saumu, utie nia kulingana na hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tusikize wanavyuoni wanatuambia nini. Wanavyuoni wa kutoka chuo cha Maliki cha Imam Malik na wanavyuoni wa kutoka chuo cha Adh-Dhahiri cha Ibn Hazm Adh-Dhahiri, wao wasema swaumu yoyote la nafila wala faridha biduni niyya. Faradhi, swaumu ya faradhi, swaumu ya suna, yani swaumu ya faradhi, swaumu ya Ramadhani, na swaumu za sunna, yani Ashura, Arafa na sitatu Shawali, biduni niyya, yani haziswihi bila ya nia, ni lazima utie nia. Na nia mwisho wake ni kabla ya swala ya alfajiri, uwe umeshatia nia. Anayesema hivi nani? Wanavyuoni wa kutoka chuo cha Maliki na wanavyuoni wa kutoka chuo cha Ibn Hazmi Dhahiri, wao wasema nia ni lazima kabla ya alfajiri uwe ushatia nia, iwe swaumu ni ya faradhi ama swaumu iwe ni ya sunna. Rai ya pili ni rai ya wanavyuoni kutoka chuo cha Shafiia cha Imamu Shafii na wanavyuoni kutoka chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal. Wao wasema wako na faradhi, saumu ya faradhi, na wako na saumu ya sunna. Saumu ya sunna wao wasema kwamba waweza ukatia nia asubuhi, si lazima ulale nayo. Saumu ya sunna waweza ukatia nia asubuhi, yani saumu iwe ni Alhamisi na Jumatatu, ama saumu ya Arafa ama saumu ya Ashura, waweza ukatia nia asubuhi ambayo kwamba ni baada alfajr.
Na dalili yao ni ile hadithi iliyoko kwenye Sahihi Muslim an Aisha radhiyallahu anha, asema aliingia Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza Nana Aisha, hal indakum shay, je, mko na chochote? Yani mko na chakula? Nana Aisha akajibu, ma indana shay'un, hatuna chochote, yani hakuna chakula. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Nana Aisha, fa inni swaimun, mimi leo basi nimefunga. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametia nia wakati gani? Wakati wa asubuhi. Kwa hivyo saumu za sunna wafaa kutia nia baada alfajiri, yani asubuhi. Ama saumu ya faradhi, Imamu Shafi'i, wanaviona kutoka chuo cha Imamu Shafi'i na wanaviona kutoka chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal, wao wasema nia man lam yubayit siyama min al-layl fala siyama lahu, yule asolala na nia usiku basi huyo hana swaumu. Kwa hivyo ni utie nia kabla alfajiri. Saumu ya faradhi ambayo ni ya Ramadhani wasema kwamba ni utie nia kabla ya alfajiri. Rai ya tatu ni rai ya Abu Hanifa. Abu Hanifa yasema amegawanya siyamu vipande viwili, siyamu fi wakti muayyan na siyamu fi dhimma. Siyamu fi wakti muayyan, yani swaumu zilizo na wakati maalumu, kama swaumu ya Ramadhani, yani Ramadhani hatufungi mpaka ifike mwezi wa Ramadhani, kwa hivyo na wakati maalumu. Kuna saumu ya Ashura, Arafa, sita Shawwal, hizi ni saumu muayyan ambazo zina wakati maalumu. Asema Abu Hanifa, swaumu siyamu fi wakti muayyan, swaumu ambazo kwamba ziliko na wakati maalumu yafaa, hakuna neno unaweza ukatia nia baada alfajiri, yani asubuhi, hakuna neno. Tofauti na Maliki na Dhahiri na Shafi'i na Hanabila, wao wasema saumu ya faradhi ni kabla alfajri. Abu Hanifa yeye asema waweza kutia baada alfajri, kutia nia baada alfajri, yani asubuhi. Ama siyamu fi dhimma, ama saumu zile za dhima, saumu za dhima ni saumu za kafara. Hiyo Abu Hanifa asema lazima ulale na nia. Kwa hivyo Abu Hanifa asema saumu ya Ramadhan waweza ukatia nia asubuhi, ama saumu fi dhimma, saumu za kafara ni lazima utie nia kabla ya swala alfajiri. Swala la tatu ni je, ni lazima kwa wale waliofuata Jamhurul Fuqaha kwamba saumu ya Ramadhani lazima utie nia? Je, ni lazima utie nia kila siku ama yani kwa muda wa siku 29 ama 30 ama mara moja ukishatia basi? Jamhurul Fuqaha wao wasema kwamba lazima kila siku utie nia. Ama al-Imamu Zufar yeye asema la, kutoka chuo cha Abu Hanifa asema haina haja kabisa hata ya kutia nia, Uislamu wako tosha, haina haja ya kutia nia. Ndugu Waislamu, hizi ndio rai za wanavyuoni, na wewe una haki kuangalia ile rai ambayo kwamba moyo wako umeridhika ukafuata rai hiyo. Wote hawa ni wanavyuoni. Ukifuata rai hii umemkhalifu huyu, na huyu akifuata rai hii amemkhalifu huyu, hakuna wasiwasi wowote. Ile rai unayoiona kwamba wewe moyo wako umeridhika nayo ifuate, wala usiwe na wasiwasi. Na ndugu Muislamu, hizi rai zote ulizosikia sio kwamba zimeteremshwa kutoka mbinguni, la, sio kwamba malaika amewateremkia akamwambia Abu Hanifa sema hivi, akamwambia Shafi'i sema hivi, la. Hizi ni rai kulingana na ufahamu wao wa ilmu walonayo na ufahamu wao wa hadithi na aya za Mtume sallallahu alayhi wasallam, na haina haja ya kuteta wala kuaibishana. Wewe ukiwa umefuata rai ya Jamhurul Fuqaha basi ni sawa, moyo wako umeridhika nayo. Ikiwa mwingine amefuata rai ya Al-Imamu Zufar, naye moyo wake umeridhika na hujja zake alizozisema. Kwa hivyo haina haja ya kuabishana, haina haja ya kutukanana, maadamu sote tunawafuata wanavyuoni. Ndugu Waislam, wa ila huna wa ila liqa'in akhar bimashiatillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.